Taarifa zaidi ni mara baada ya Askofu Gwajima mara baada ya kuweza kutangaza rasmi kabisa na kuendelea kukumbusha taifa la Tanzania kuweza kuingia kwenye maombi binafsi ya kuweza kuombea taifa liweze kuingia kwenye uchaguzi salama na wa amani. Tena unaambiwaje, bado siku 4, yani taifa la Tanzania inabidi liweze kuungana na viongozi wa dini. Sasa mpaka muda huu Askofu Gwajima ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe akiweza kuongozana na kuungana pia na Balozi Humphrey Polepole, ambapo mpaka hivi sasa Humphrey Polepole pamoja pia na Askofu Gwajima lao ni moja. Tena kwa msisitizo ni kwamba wao wote hawataondoka kwenye chama cha CCM, lakini yale wanaoyazungumza wanataka yafanyiwe kazi. Yani hilo liliweza kusikika kwa Askofu Gwajima kwamba yeye ni mwana CCM na ni mwanachama, lakini yale ambayo amekuwa akiyazungumza anaomba na amekuwa akiiomba serikali kwamba ina wakati na ina muda wa kuweza kusawazisha haya mambo yote yanayoendelea. Na the same kwa kiongozi balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba ambaye ni Humphrey Polepole aliweza kuzungumza kwa msisitizo kwa uchungu na kuweza kusisitiza hilo jambo la kuhakikisha kwamba inabidi pia waangalie ni namna gani ya kuweza kufanya taifa la Tanzania liweze kuondokana na doa ambalo linaweza likajitokeza ndani ya muda wote. Sasa viongozi wote hawa wawili wameweza kuungana rasmi kabisa na kuendelea kukumbusha taifa la Tanzania kuweza kuingia kwenye maombi na kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano kwa viongozi wa dini.